KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yanga ishawahi kufungwa goli, Didier Diarra mpira umempita nyuma yake. Yale amesimama kwenye mstari wa katikati, mpira umemzunguka nyuma yake ukaingia na ukarudi uwanjani, bado refari wa mchongo akasema sio goli. Yanga hiyo. Umeelewa vizuri? Yanga ishawahi kufunga goli ambayo refari ameamuru ipigwe indirect kick, not free kick. Indirect kick. Indirect kick, sio direct free kick. Lakini yeye refari akaweka katikati ni goli. Mechi ya Simba na Yanga. Hiyo ndo Yanga. Yanga refari waisha kufunga goli la mkono. Ibrahim Bacca kapiga goli la mkono ikaingia golini, refari kaweka katikati, walete wazungu. Hiyo ndo Yanga Afrika. Kwa maamuzi mengi ya marefari yanawafavor nani? Yanawafavor Yanga Afrika. Kwa hiyo hata jana ukiangalia Yanga hawakuwa hawana uwezo wa kushinda ile mechi. Ile mechi ilikuwa inaisha kwa bao 1-0 ambayo FAR Rabat kwa shida bao 1-0.
Kwa namna ambavyo Yanga wamecheza na matokeo ambayo wameyapata, unaona wakisogea kwenda hatua ya robo finali.
Waende wapi? Wakabisha taifa. Huko wanakokwenda hao wenzao wakubwa wakina National Ahari, kina JS Kabylie wameiona mechi ya jana kwamba kumbe sasa wameshaanza nao kujipanga na wao kuhusiana na masuala ya refari. Kwa ngoma draw, hana pa kwenda Yanga. Hana pa kwenda, aende wapi kabisa taifa? Wewe Yanga aende wapi? Yanga mwisho wake ndio ushindi wake mwisho jana uliopata goli moja mwisho jana. Baada ya hapo hana mechi hata moja ambayo atashinda Yanga Afrika. Zote atapigwa na ataondoka akiwa anaburuza mkia.
Sasa nyie leo mnakuja kwenye mechi ngumu sana na Petro Atletico, na ni moja ya timu bora sana barani Afrika. Hiyo haiwapi hofu? Maana Yanga kushinda nyie mnaona kama Yanga kabebwa, lakini nyie pia mna mfupa mgumu hapo.
Ni kweli katika timu ambayo tumepangiwa kundi gumu, Simba Sports Club ndio ambayo ina timu gumu, ina kundi gumu kuliko timu zote barani Afrika kwenye hatua ya group stage. Simba Sports Club. Ukitaka kujua ni kundi gumu, angalia mechi ya jana ya Esperance de Tunis na Stade Malien ya kutoka pale nchini Mali. Angalia mechi yao jana ilivyokuwa ngumu. Ilikuwa ni mechi dume. Esperance iko nyumbani kwake, ana equalize, anatoa sifuri, 1-1. Mechi inaisha kwa 1-1. Maana yake kundi hili ndio kundi gumu kuliko makundi yote unayojua wewe. Maana yake leo ni mechi ngumu, ni mechi dume ambako rais wa CAF amenipigia simu akaniambia atakaa sebuleni yeye na familia yake aitizame hii mechi ya leo ya Simba dhidi ya Petro Atletico ya nchini Angola, kwa sababu ni moja ya mechi bora. Lakini pia rais wa FIFA amenipigia simu ameniambia atakaa sebuleni yeye na familia yake waitizame hii mechi ya leo ambayo inachezwa hapa Benjamin Mkapa. Ni mechi kubwa ambayo wachezaji wa klabu ya Simba watakiwa watoke jasho kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 watoke jasho ili tuweze kufanyaje kupata alama tatu na kupata ushindi mechi ya leo. Otherwise hawa jamaa wataweza kugeuza matokeo ambayo ni ya kusurprise. Ni timu bora, ni timu nzuri, ina vijana wengi wazuri, wanacheza mpira wa kasi, wanacheza mpira wa open space, lakini maeneo ambayo ni hatari ni maeneo wachezaji wanatumia ni maeneo ya flanks, winga ya kushoto na winga ya kulia. Wanakimbia sana, wanatumia inner half space ku create nafasi kwenye eneo la juu. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ni timu nzuri, ni timu bora ambayo ina muunganiko. Misimu hii mitatu hapa kwenye CAF Champions League msimu hii nyuma walifika hatua ya nusu finali. Maana yake ni timu nzuri ambayo ina uwezo wa kufika kokote. Kwa hiyo kimsingi tuwe makini, tuwaplace, tusijiachie sana, tucheze wakati huo tunazuia goli letu, wakati huo tunafanya counter attack, tu press walau tupate goli moja ambalo inaweza kutupa assurance ya ushindi wa leo.
Kwenye kundi leo, kwa namna ambavyo mnalitazama, umesema kwa umekiri kwamba ni kundi gumu sana, lakini kuna timu kama Stade Malien ambao jana wamemlazimisha ES Tunis sare, na ni mechi ambayo inaonekana kuwa ni yaani ndio timu ambayo inaonekana kuwa nyepesi zaidi kwenye kundi. Hiyo wewe unaizungumziaje hiyo? Maana yake ni kama
Ndio maana nakwambia Stade Malien ni timu ngumu kushinda FAR Rabat. Yaani FAR Rabat akicheza na Stade Malien, FAR Rabat anapigwa bao 6 amesimama. Kwa sababu Stade Malien ni moja ya timu ambayo kwanza imesheheni vijana. Mchezaji mkubwa wa Stade Malien ana miaka 25. Umeelewa? Yaani mimi kaka yao. Mimi ni mzee kwa wachezaji wa Stade Malien. Unaelewa? Ni timu ambayo ina develop wachezaji kupitia youth development ya soka ya nchini kwao, na wanauza wachezaji nje ya nchi Ulaya. Wame target Ulaya kuuza Spain huko, France, Italy, Uingereza na maeneo mengine. Maana yake wao hawa target Afrika. Okopa sana timu ya design hiyo. Ni timu kubwa ambayo ndio ametoka Didier Diarra kama unakumbuka. Ni timu inayofanya vizuri, ndio timu ya kwanza pale nchini Mali na ndio mabingwa waliopita wa msimu uliopita nchini Mali. Kwa hiyo sio timu ya kitoto, ndio maana jana nyumbani kwa Esperance Tunis wao wanatoka na alama moja. Sio timu ya kuibeza hiyo, maana yake hata hapa Benjamin Mkapa wanaweza kaja kuchukua alama moja au wakashinda. Maana yake ndio maana nakwambia mwaka huu sisi tumepangiwa timu ngumu, tunafikiri tuna ugomvi na CAF. Yaani CAF umetokea matimu magumu, yani Ndio kundi pekee ambalo ni gumu kuliko kundi lolote sisi Simba Sports Club. Na ni kwa sababu labda ya ukubwa wetu. Sasa ni timu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Kwa hiyo watupange akina nani? Ndio saizi yetu hawa. Kwa hiyo sisi tunawaambia waje vizuri, ila kwa Mkapa tuacha alama ngapi? Sisi ni operation yetu ni ile ile. Mechi tatu kwa Mkapa, mechi tatu alama 9. Ili tukatafuta walau alama moja au mechi moja ya kushinda away tuweze kufanikiwa kufuzu hatua inayofuata.
Sisi tunaombea pia mkapata matokeo ambayo ni mazuri, lakini umesema FAR Rabat, Stade Malien ni bora kuliko FAR Rabat.
FAR Rabat.
Ni kwa sababu Yanga kamfunga FAR Rabat au unazungumza kwa statistiki zipi?
Ni kwa sababu kundi ambalo wapangiwa Yanga ndio kundi jepesi kuliko makundi yote kwenye hatua hii ya group stage. Kundi ambalo yupo Yanga ni FAR Rabat, yupo JS Kabylie, yuko Al Ahly. Si umeona? Na nikasema nilishasema toka mwanzo kwamba Yanga ndio kidogo ana kaunafuu kwenye hii kundi. Ndio maana Yanga jana kashinda dhidi ya FAR Rabat na National Ahly kashinda bao 4 dhidi ya nani? Ya JS Kabylie. Wale wote ni wachovu. Hata National Ahly sio mkali kiasi hicho kama National Ahly yule mimi nilikuwa naongoza grupu miaka 2018 na muongoza grupu ametoka kuchukua Super Cup ya Afrika.
Kipindi kile.
Unaona vizuri? Kwa kipindi hiki bado Yanga ana nafasi kubwa ya kupita kwa sababu kapangwa timu mchekea. Umeelewa? Timu mchekea, lakini hizi mchekea ataferi, hawezi kwenda kokote sababu mwanafunzi kilaza hata mtihani mwepesi huwa anaferi.
Basi tunakushukuru sana.
Nashukuru kila heri.
Poa poa. Haya.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.